Dada yetu amemtambulisha shemela yetu mpya. Ni yule yule mzee baba aliyekuwa ni miongoni mwa watu ambao wanakuwa kwenye convoy ya bidada anapokuwa kwenye mambo ya media tour. Wambea wanahoji, ndo kusema amempiga chini shemela yetu yule mchora tatu. Na kama amempiga chini, kitu gani kilitokea katikati yao? Jamani ye, mjumbe hauawi misimo. Nikisema nimesema na sifuti.
Halo?
Halo Rosa, mambo?
Be. Poa.
Ndugu yako wa damu hapa, Soudy Brown.
Niambie Sudi.
Poa, naomba umpe simu Shemela hapo.
Nimpe simu nani?
Shemela tumsalimie.
Hayupo.
Ah, yuko wapi?
Ametoka.
Ah, okay. Hivi mnaishi wote nini?
Ah, hiyo haihusu.
Eh?
Haihusu hiyo Sudi. Nitakutumia kadi ya mwaliko.
Ah, saizi Rosa Ree uko mapenzi moto moto.
Ya harusi. Hatari.
Mpaka uzuri umeongezeka zaidi na zaidi.
Acha tu. Kupendwa raha jamani.
Kupendwa raha kweli kweli. Na wote ambao wamependwa mambo yao, yani mwisho wa siku huku na huku huku na huku wakachanganya penzi kitovu cha uzembe.
Hiyo ni swali au najibuje?
Asa wanasemaga wambea kwamba yani penzi kitovu cha uzembe. Mara nyingi wasanii wa kike wakiingia tu kwenye mahaba mziki tena wautaki.
Sio kila mtu ambaye ana history sawa. Watu wote wana history tofauti. Alafu mimi nimekuwa na mtu wangu miaka mingi. Leo tu ndio nyewe mmemjua, basi imekuwa tabu.
Ah, huyu mwamba uko naye muda gani?
Muda mrefu sana.
Kama miaka mingapi?
Nitaposti TBT mtaweza kuona.
Ah, au ndo zile labda, ndio ulikuwa unakuja naye kwenye ma interview nini, sometimes anakusindikiza.
Sema Sudi wewe mbea sana ndugu yangu.
Nimekumbuka ulikuwa yani uko naye, yuko bumper to bumper, lakini mwanzo hakuwa mpenzi wako eh?
Kivipi yani?
Au tayari alikuwa kwenye, ulikuwa naye kwenye
Au kwa sababu watu wakipostiwa ndio basi ndio wamekuwa wapenzi. Watu wengine tunafanya vitu hatuposti Sudi. Sio lazima uposti kila kitu.
Kweli hapo ukiwa unamaanisha
Namaanisha sio kila kitu mtu akiposti ndio unaona kinafanyika. Au mtu akiwa hajaposti unasema basi akifanyiki. Watu wengine wanapenda private life na life ambayo sio ya kila mtu kuangalia au kuona. Na mimi ndo ninapopenda hivyo.
Sema nilivyo kweli kabisa. Sema nilivyoona uko na huyu mwamba huyu nilishtuka sana, moyo ukalipuka.
Isa.
Ukalipuka kwa sababu si nilikuwa nafahamu mimi mara ya mwisho ulikuwa kwenye mahusiano na ule jamaa anachora tattoo pale Da Free Market.
Hiyo ni yako. Nani?
Bana yule Da Free Market pale yule jamaa na nani yake hivi iko kama mambao mbao ka decorate hivi.
Hapana.
Kuna kipindi bana tukakukuta,
Sijui nilikutambulisha lini?
si nilikuwa nakuona pale unaenda sana madenda nini mkiwa mnapokeana. Sasa vita alikuwa anachora tattoo pale pale, umesahau tulikuwa
Jiache umbea. Sudi, umeona kitu kizuri unataka kuharibu. Kwa heri.
umesahau tulikuwa tunakutana pale pale. Hello Rosa Ree, hello hello. Hello Rosa Ree, nikisema nimesema na sifuti.